Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni timuyawananchi Dar es Salaam Young Africa mapema leo hii imeweza kuondoka jijini Dar es Salaam na kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya mwendelezo wa maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu, mechi za ndani na mechi za kimataifa mwaka 2024 2025. Na wakati tukiwa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kulikuwa na haya ambayo kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa aliweza kuyasema kuhusiana na kikosi chake. Hebu twende pamoja tukamsikie.
Before, at the beginning it's very difficult, and especially to incorporate slowly, slowly, little bit, little bit, the new players and our methodology and our tactical approach and our system, they are starting to learn. And I will give now, I starting to say, I will give few minutes, little bit, little bit. Don't I say, we'll play. No, they will not play easy to get time, because even we need to protect the players, the new players, we need to protect, put a little bit, little bit. We know they have a high expectation from everyone. And for that, as a coach, I need to be very clever, very intelligent, and put slowly, slowly.
How do you see 10 days with your...
Sorry, you only you asking, yeah.
Okay, it is fine. It is fine. You can ask. Uliza.
You asking for everybody?
You can ask.
Okay. Sorry.
How do you see 10 days with your new player?
Very good. They adapted very well. All of us, we were a very warm welcome. We say always Yanga is a family. We act as a family. I think you must ask them, but I think they're feeling very happy. They learn, they starting to learn how we work, how we training, how is the rule inside the team. But so far, so good, the adaptation.
Coach, having the squad that has top players, you're having the squad that has top players like Azizi, Maxi, Chama.
Question, comment?
What do you have to say for the whole entire team?
Nothing. We have top players, yeah. You say Maxi, Aziz Chama, and Susua, and Aucho, and Mudathir, and all the players, they are top players. I don't need to say nothing. Only I starting to hear comments like Galactics, like, no, they are very good players, yes. Maybe we are a strong team, but if you're starting or people starting to talk Galactics, no, football is 11 against 11. You see, and Euro and Copa America, everything, the team, they becoming stronger, and no, it's about the names, it's about the performance in the team. What is sure, yes, we have a squad with a huge quality, huge quality. But I think, and it's very good for Tanzanian football. The other team, they becoming stronger as well. And for us, I'm happy with that, because we'll be very tough. If some people, especially talking about Wananchi, they thinking this year will be easy, they are wrong. They are very, for me, will be more difficult than last season, because the team, they prepare better. Maybe because we were so strong, they prepare better, and this is very, very good for Tanzanian football. But I expected a very tough season, and because I can see the other team, they bring good players, they training, they make camping, they took very serious, and I'm more than happy that we can have a strong, strong competition and play, force us to play better. Any comment? Any comment? Play. I say past is past. What we did last season, finish. We did. Very happy, no happy, and play. For me, Community Shield is, with all my respect, is not the best important tournament in the. For me, in Tanzania, the most important tournament is the league. The league, you must show you are the best team because you have 30 games. In cups, sometimes it's not winning the best team because it's knockout stage. Sometimes you have a bad day. Last season, we lost in penalty against Simba. And we play much better than Simba, and we lost penalty, and nothing happened. With all my respect, I not underestimate a Community Shield, but for me, Community Shield is preparation. It's Preparation. Everybody want to win. Everybody want to be happy. Me, I will be very happy if I win Community Shield. But for me, the goal is this season is to maintain the league and go for Champions League, to try to be in the group stage at the beginning. This is the two goals. And after we'll see.
Yes, hivi ndivyo kocha Miguel Gamondi alivyokuwa akitanabaisha kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, hususan katika maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Kwa uchache tu ambayo ameweza kuyapitia ni kuhusiana na ujio wa wachezaji wapya ndani ya kikosi. Baada ya kuulizwa kuwa wanajisikiaje wachezaji wapya wakiwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, hakika alichokisema ni kwamba anaona furaha zikiwa zimetamalaki katika nyuso zao, lakini pia wameweza kujifunza kitu kuwa maisha ya ndani ya Dar es Salaam Young Africa ni maisha sawasawa na familia, na wanaendelea kujifunza namna gani ya kuweza kuishi ukiwa katika kambi ya Dar es Salaam Young Africa na namna ya kuweza kuyapokea mafunzo ambayo yanapatikana ndani ya kambi za Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia akaendelea kwa kusema kuwa kwa maelezo zaidi mnaweza mkawaona wachezaji wapya na mkawauliza wanajisikiaje ndani ya maisha mapya ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia aliongezea kwa kusema kuwa anatazamia kuona ligi yenye ushindani mkubwa msimu huu, kwa maana ya kwamba kutokana na maandalizi mazuri kabisa ambayo yanafanywa na timu mbalimbali ambazo yeye amekuwa akiziona katika usajili ambao anafanya, maandalizi ambayo anafanya, kambi ambazo anazifanya, anaona kwamba ni kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni ligi ambayo inakwenda kumpa upinzani wa hali ya juu, na isitoshe pia itakuwa ni ligi ambayo inakuwa na mvuto mkubwa zaidi. Na yeye ameendelea kutanabaisha kusema kuwa anatamani kuona ligi ambayo itakuwa na mvuto na ushindani wa hali ya juu. Hivi ndivyo Miguel Gamondi alivyokuwa akiendelea kusema. Lakini pia tukamuuliza kuhusiana na hali ya kikosi chake kwa kutokuwa na mchezaji mshambuliaji wa kutokea pembeni, winger player ambaye angeweza kusajiliwa katika msimu huu. Yeye alichokuwa amekisema, anasema kwamba hakuna jibu la kusema la moja kwa moja, kwa sababu yeye anaamini katika kuweza umiliki wa mpira. Yeye ndo anaamini katika hilo, lakini pia yeye anaamini katika wachezaji 11 aliokuwa nao na wachezaji 25 ambao anaweza akawasajili. Anaweka imani yake katika hilo. Na akatolea mfano kuwa msimu uliomalizika alikuwa na winga ambao walikuwepo katika kikosi, wakina Okla, alikuwepo wakina Skudu Makudubela, lakini matumizi yao yamekuwa si makubwa sana kama matumizi ambayo yalitumika wachezaji ambao wakidhaniwa kuwa sio winga, na ameweza kuzalisha magoli mengi, ameweza kuchukua ubingwa akiwa na pointi za kutosha kabisa. Kwa hiyo akasema kwamba yeye katika hilo majibu yake yatakuwa uwanjani na wala si sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo ameendelea kujiaminisha kuwa ana uwezo wa kuweza kukompiti vyema kabisa na kuweza kuhakikisha kuwa Yanga inabaki katika ubora wake ule ule. Lakini pia tukawa tumemuuliza kuhusiana na Community Shield, kwa maana ya kwamba ngao ya jamii ambayo wanakwenda kucheza tarehe 8 na mtani wake wa jadi Simba Sports Club, kuona kwamba namna gani wanajipanga kwenda kupambana na mpinzani wake wa jadi Simba Sports Club, akiwa na kumbukumbu kabisa kwamba katika msimu uliomalizika aliweza kupoteza ngao ya jamii mbele ya Simba Sports Club. Jibu ambalo alisema, akasema kwamba yeye Community Shield kwake haichukulii kama kipaumbele sana cha kimashindano, bali anachukulia kama sehemu ya kuweza kujiandaa na msimu mpya. Yeye ndo maeneo yake ni ya kuweza kujiandaa. Haidharau ngao ya jamii, ila ipo kama sehemu ya kuweza kujipanga zaidi na msimu mpya. Yeye concentration yake kubwa zaidi ni kuweza kuhakikisha kuwa anautetea ubingwa ambao aliweza kuutwaa ili aweze kuwa sehemu salama zaidi. Lakini masuala ya ngao ya jamii kwake yeye ni sehemu ya kuweza kujipanga na msimu mpya, ni sehemu ya kuweza kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Hayo ndiyo ambayo yamesemwa na Miguel Gamondi mapema hii leo akiwa anaelekea nchini Afrika ya Kusini, ambapo huko atakwenda kucheza mechi kadhaa za kimashindano, ambayo hii ni kwa ajili ya kuweza kujipanga na msimu mpya, akiwemo Kaizer Chiefs atakwenda kucheza naye katika mchezo ambao utafanyika katika Toyota Cup ambayo unafanyika nchini Afrika ya Kusini. Yote katika yote, tunawatakia kila laheri Dar es Salaam Young Africa katika safari yao, waweze kufika salama kabisa nchini Afrika Kusini na maandalizi yao yaweze kuwa vyema sawia kabisa, ili tuweze kufungua msimu mpya tukiwa wenye furaha na wenye bashasha tele. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe. Itakuja alama ya kengele, bonyeza hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.